Ina maana kweli kaka uko serious unachokiuliza? Dada amenipigia simu nikiwa katika mihangaiko yangu, ananiambia Chanuo amefariki. Halafu wewe unaniuliza mimi tena msiba nani? Kaka acha kututenga bwana.
Chanuo hajafariki. Chanuo ni mzima.
Kuna mambo ya masiala na kuna mambo ya ukweli. Kaka, kila kitu unachoambiwa kwako unakipinga, hata jambo la msiba. Kakangu, acha kuwa Mungu mtu. Hili jambo liko serious. Chanuo amefariki. Ina maana mimi dadangu kanidanganya? Hawezi kunidanganya Nyangemba. Naomba tuongozane twende msibani.
Kwa sababu unajua baadhi ya siri zangu, sina budi kukueleza. Chanuo ni mimi ndo nimemlaza. Nenda uko ulipopigiwa simu, lakini uhakikishe usiwaambie chochote. Pokea taarifa hivyo hivyo kama amefariki.
Dada, kwanza nitangulize samahani. Pamoja na magomvi yetu yote kutokuelewana, naomba tu unisamehe kwa sababu mimi ni mdogo na sikustahili kufanya hivyo. Ila kiukweli dadangu, mimi nimekuja hapa kwako, nina shida. Yaani nina matatizo dadangu, hata sielewi pa kuanzia. Kwanza nilikuwa na matatizo ya kifamilia, nilishika ujauzito, ikawa ni matatizo. Ila nashukuru Mungu kwa sasa hivi nimemtoa hospitali. Kwa hiyo yupo nyumbani, ila mimi nina shida na nina shida ya fedha dadangu. Kama utojali naomba unisaidie.
Shami, ina maana hapa unakuja kwa ajili ya matatizo tu? Ukiwa na matatizo ndo unakuja. Maana hata kwenye shughuli haujafika. Yaani inavyoonekana hapa umekuja ni kwa sababu tu una shida, si ndivyo?
Hapana dada, nilifahamu pia kosa langu, ndio maana nimekuja ili tuyaweke sawa.
Na mbona sielewi, mimba iko wapi?
Kuhusiana swala la mimba, hayo ni mambo ya sintofahamu.
Bullet. Vipi mzee?
Unajua nini kaka MC? Hata kama binadamu wawili, huyu bwana kafanana sana na kaka yangu. Kafanana sana, yani mpaka nashindwa.
Unasikia mzee wangu? Isije ikawa ni njaa hiyo ndio inakuletea mbengele mbengele babu. Sawa? Na kama una njaa, bosi ametupatia hela tuende studio. Tuende babangu tukale kabla kufika studio.
Kaka MC, inawezekanaje watu wakafanana kiasi hichi? Unajua ni kitu ambacho sijawahi kukiona kwenye maisha yangu kabisa. Yaani ndio kwa mara ya kwanza nimeiona. Eh bana, amefanana sana na brother.
Mzee wangu, mimi nafikiria unaongea mbombo ngafu. Mimi naondoka na nikiondoka usinitafute.
KMC. Ngoja tuondoke. Itakuwa sio yeye kwa sababu ninavyokumbuka brother aliniambia kwamba anaenda kazini. Kwa hiyo itakuwa sio yeye.
Ah, tuondoke.
Pole sana mdogo wangu, sikuwa najua chochote kuhusiana na hilo swala. Na vipi, umefuatilia kujua tatizo ni nini?
Ni kweli mama kuna sehemu alinielekeza na pia tukaenda wote. Yaani nafikiri ile sehemu imekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Yaani kiufupi nimepata msaada tofauti na mwanzo.
Aisee, pole sana. Na kuhusu swala la pesa, mdogo wangu, mimi ni dada yako. Yaani haijalishi tunapitia mangapi, haijalishi tunakosana vipi, mimi ni dada yako. Tena ni damu moja. Shida yako ya kwangu.
Kwa kuhusiana na swala la pesa usijali, mimi nitakusaidia. Lakini kwa sasa mambo yangu hayajaenda vizuri. Kesho jioni, kufikia jioni nitakuwa nimekutumia. Utaniambia tu ni kiasi gani nitakutumia.
Asante sana dada yangu. Kweli nimeamini undugu sio kufanana.
Usijali mdogo wangu. Nahisi hivi karibuni nikipata muda nitakuja pia kumsalimia shemeji.
Dada, sawa una uchungu wa kufiwa na mimi mwenyewe nina uchungu kwa sababu nishagundua ni dada yangu. Lakini mbona unanitoa hivi? Unanitoa kitumbo wazi.
Mdogo wangu, nimekuvua nguo, umebaki na nguo ya ndani. Si mapendekezo yangu mimi mwenyewe sipendi kukuona ukiwa hivi mdogo wangu. Wewe ni mdogo wangu kabisa.
Ndio, sasa nashangaa dada unaangalia manyonyo yangu. Sio na hii mambo ya aibu haya.
Uchungu nilionao. Uchungu nilionao. Siamini.
Basi. Nyamaza, usilie sana dadangu. Mimi nakusikiliza wewe, nini cha kukifanya? Mimi nishakubaliana na wewe na nishakubali kwa sababu kujenga udugu mimi na wewe. Sawa, niambie nini nifanye basi. Usilie hivyo.
Sawa. Siamini kama kaka yangu mkubwa ninayemtegemea leo akanitende katika hili.
Moses, sidhani kama nina baya lolote kwako, na kama basi mimi nina baya kwako, basi naomba siku ya leo uweke bayana, kwa sababu wewe sio kupata ajali wa kushindwa kuniambia mimi, eh? Yaani inafika stage sasa, mimi napata taarifa kwa watu kwamba Moses amepata ajali, amelazwa hospitali. Nimekuwa kama mweu sasa, kila hospitali nakwenda kukutafuta wewe Moses. Kweli hii inaingia akilini au iko sawa?
Bosi, kwanza nikuombe radhi juu ya hilo, japokuwa usilolijua ni kwamba mimi ajali niliyoipata sikuwa najitambua. Nimezinduka niko hospitali, na ina maana hata waliofikisha taarifa kwa familia yangu ni wasamaria wema tu. Sasa iweje mimi nimepata ajali alafu niweze kushika simu na kukutaarifu kwamba bosi, nimepata ajali, hali ya kuwa ajali yenyewe niliyoipata ni ajali ya gari, ajali ambayo ni mbaya sana, ingepelekea mwisho wa maisha yangu.
Naona sasa Moses umekuwa na Kiswahili kizuri sana cha kunielewesha. Sio mbaya, tuachane na hayo kwa kuwa siri bado uko mzima, ni jambo la kushukuru. Lakini hata hivyo Moses, yani nikikutazama mwili wako bado umedhoofu kabisa, eh? Hata kuongea kwako unajilazimisha tu, hauko sawa. Sasa sikia Moses, jambo la msingi na la mbolea, nahitaji nikuchukue twende nyumbani. Sasa kule utakaa katika uangalizi mzuri zaidi na nitakutafutia mtu wa kukutreat wewe.
Ili swala mdogo wangu nimelivalia njuga sasa. Nataka nikukabidhi kwa mizimu. Nikukabidhi kwa mizimu. Ukiongozwa na hii fimbo, najua kila kitu kitakuwa sawa kupitia hii fimbo, mdogo wangu.
Dada, ondoa shaka. Kwa mbali ukiniangalia kama mento, kama siko sawa kiakili, lakini mimi niko na akili zangu timamu. Kuna wakati najichetua ili nisirogwe. Ushanielewa sijui? Lakini niseme tu kitu cha msingi. Hii fimbo nitaizingatia, nini cha kukifanya niambie, nitakizingatia. Lengo na madhumuni nihakikishe lazima nilipize kisasi kwa mshenzi kama yule. Haki ya Mungu nakwambia, dada, ondoa shaka juu ya mimi. Nitafanya kila kitu kama kweli mzimu unanitaka mimi. Fimbo hii itakiwa nishike mimi, basi mzimu naiomba ikaribie, ifike. Wewe niambie nifanye nini mimi?
Sawa. Twende pa nikukabidhi kwa mizimu.
Ah, mizimu iko pale.
Kaka samahani, kuna kijana mmoja namuulizia hivi, mrefu mweusi, amevaa miwani, ana full black. Sijui umenionea kama amepita maeneo haya.
Dada, salamu ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Unapomwona mtu unapaswa kumsalimia kwanza, alafu ndio unaanza kutanguliza shida zako. Kwa hiyo siku nyingine cha kujifunza ni kwamba unatakiwa uanze na salamu, alafu ndio mtanguzie mtu shida yako.
Nalifahamu hilo kakaangu. Ila yani sipo sawa. Huyo ninayemtafuta mimi ni mume wangu na hayuko sawa kiafya. Kwa hiyo naomba unifahamishe kama umemuona.
Sawa. Unaposema upo sawa, unatakiwa ujifunze kwamba hata hao machizi unawaona hapo barabarani wanatumiliwa wanazurura zurura, na wenyewe pia wamechanganyikiwa. Okay.
Huyo mume wako unayemuulizia nimemwona akapita hapo kakatisha kaelekea hivi. Lakini unapaswa kujua kwamba salamu ni kitu cha muhimu sana. Shauri yako.
Utapata treatment nzuri kabisa, utakuwa na homeworks, utakuwa physically, utakuwa strong body yako. Na si kukaa kaa tu huko nyumbani haitakusaidia chochote, kwa sababu mimi ndio shunda mshundi ya wana, mtu wa kusaidia vijana. Na mbona kama una mawazo? Ah, usiwaze, usiwaze. Eh? Usifikirie kuhusu umbali, sawa sawa. Nimepaki hapo na nimeshindwa kuingia na usafiri wangu kwa sababu hizi njia za kwenu huku kidogo zimebana, kwa hiyo gari haiwezi kupita. Kwa hiyo tukishafika pale tu nitakudrive kwenye gari. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo.
Sawa bosi, mimi nimekubali.
Moses,
Tatizo shobo, uroma dem za watu, najua tumeumbiwa kaba, tulimwambia kajifanya fyatu. Haituhusu Mario huyo, kikanda kandeni kweli kweli, mke wa mtu wanauma nyie, mwacheni mke so baiskeli.
Nisikilize Buleti, sawa? Yaani mimi sijakuzoea ukiwa unaimba hivyo. Sijakuzoea ukiwa unalambuka kama hivyo. Sawa? Sisikii vibe Buleti. Ongeza vibe mjomba. Ongeza vibe.
Da, kweli bro. Samahani kaka.
Wenzetu basi tena hapo, kuwa na vibe kidogo, si unajua?
Tatizo shobo, uroma dem za watu, najua tumeumbiwa kaba, tulimwambia kajifanya fyatu. Haituhusu Mario huyo, kikanda kandeni kweli kweli, mke wa mtu wanauma nyie, mwacheni mke so baiskeli.
Angalia sasa. Wakati tunatoka kabisa njiani nilikwambia ndugu yangu, kama unasikia njaa twende kwa mantilie ukale. Sawa? Unaimba nini sasa hapo? Wewe uone kama unatwanga tu matango poli mjomba, eh? Nenda katika ile kia ambayo nimekuzoea mimi, kimbaumbao mwili mdogo sound ya bufa kia juu. Sawa? Ile kia naitumia Remmy Ongala mjomba. Na shangaa sisikii hapa.
Nisamee big bro, nisamee kaka mkubwa. Kaka, narudia tena.
Wenzetu hapo.
huko unapotaka kwenda sio sehemu salama mume wangu. Sehemu salama ni kwa mimi mke wako. Naomba turudi nyumbani.
Moses, sikiliza maneno yanayotoka katika kinywa cha mdomo wangu. Sawa sawa. Hawa wanawake walitoka katika ubavu wetu wa kushoto. Sawa sawa. Na kina Hawa ndio walimshawishi Adamu kuingia dhambini. Nisikilize mimi, mimi ndio chanzo cha ugali wa mke wako.
Moses, na akili timamu. Nachotaka kukwambia, twende nyumbani.
Bosi, nyimbo zako ni bora, ila mke wangu ni bora zaidi. Nitakutafuta.
Moses.
Bora kifungo cha shati kuliko kifungo hiki. Mateso bila ya chuki, tunapeana dhiki. Ona kula kwangu kwa manati, wai tunazidiana riziki. Hata chansi sipati, kweli hiki ni kifunga. Kifungo.
Tatizo shobo, uroma dem za watu, najua tumeumbiwa kaba, tulimwambia kajifanya fyatu. Haituhusu Mario huyo, kikanda kandeni kweli kweli.
Oa. Mshikaji wako kama anahitaji kama pumziko fulani hivi au tumpe biti akafanye mazoezi.
Kwa mzee, kwani shida nini?
Kaka msie, samahani kakaangu. Usione kama ninakosea kosea sana, ila ukweli ni kwamba nimebanwa na haja ndogo.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi kama kunguru, kisa roho za wanadamu. Ni kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana?
Ukienda kwa mganga nashtaki kwa Maulana. Sawa nimekosa, maana mimi binadamu, wanavyojua kuhukumu, tazani makosa hawana, wananiweka